Katikati ya mvutano unaoongezeka ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, msomi mashuhuri wa sheria na msemaji wa harakati ya Azimio la Umoja Profesa Makau Mutua amechukua msimamo wa umoja wa kitaifa. Mzozo wa kuwania mamlaka ulizuka huku kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka akikosoa kongamano la uongozi la Kamwene na kuzua vita vya maneno na viongozi Martha Karua na Jeremiah Kioni. Katika mfululizo wa tweets, Profesa Makau Mutua alisisitiza umuhimu wa kuvuka misimamo ya kikabila kwa manufaa makubwa ya Kenya. Nikinukuu, "Wale wanaomshambulia @SKMusyoka kwa kukosoa mavazi yao ya kikabila wanatumika kwa nguvu. Wokovu wa Kenya hauko katika kabila bali katika kuunda mwana zeitgeist wa kitaifa," alitweet. Nikirejelea mtandaoni, chapisho linasema hivi: In the midst of escalating tensions within the Azimio la Umoja coalition, renowned legal scholar and spokesperson for Azimio la Umoja movement, Professor Makau Mutua, has taken a stand for national unity. The power struggle unfolded as Wiper leader Kalonzo Musyoka criticized the Kamwene Leadership Forum, sparking a war of words with leaders Martha Karua and Jeremiah Kioni. In a series of tweets, Professor Makau Mutua emphasized the importance of transcending tribal affiliations for Kenya's greater good. Those attacking @SKMusyoka for criticizing their tribal outfit are spent forces. Kenya's salvation doesn't lie in the tribe, but in forging a common national zeitgeist, he tweeted. Kuingilia kati kwa Mutua kunaongeza mwelekeo mpya katika mazungumzo ya kisiasa na kuwataka viongozi kutangulia utambulisho wa pamoja wa kitaifa badala ya maslahi ya kikabila. Huku mpasuko ukizidi, wito wa Mutua wa umoja unatumika kama kichocheo kwa wale wanaotafuta mshikamano na umoja wa kisiasa. Maendeleo haya yanaangazia mienendo tata ndani ya muungano na mazungumzo mapana ya kitaifa kuhusu jukumu la ukabila katika siasa za Kenya. Wakati huo huo, wacha tusubiri na tuone kitakachojiri, ila usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.